Viongozi wa Kiislamu kaunti ya Kilifi wameendelea kushinikiza Baraza Kuu la Kiislamu SUPKEM kuandaa uchaguzi wa kitaifa haraka iwezekanavyo. Viongozi hao wametoa wito kwa msajili wa mashirika kuingilia kati na kushinikiza baraza hilo kuandaa uchaguzi ili kumaliza utata ambao umekuwepo tangu kuandaliwa kwa uchaguzi ulioibua maswali mengi wa mwaka 2019. Wakiongozwa na Ustadh Athman Ali Said ambaye aliwahi kuhudumu kama katibu wa SUPKEM tawi la Malindi, viongozi hao walisema ni jambo la aibu kuona masuala ya baraza hilo yakijadiliwa na jopo la wabunge.
Tunaomba a total order katika SUPKEM yetu ambayo kwamba tumeizoea ni chama kinachotoa mwongozo. Kwa sasa there is no order at all, so we need an order ambayo kwamba itatupatia sisi imani kama Waislamu, kama members wa SUPKEM kuweza kuiamini. Pili, we are calling upon immediate election. Tunataka general election kwa sababu tumefanya election muda mrefu, 6 years back, na mpaka sasa hatujaitishwa election.
Kwa nini watu wengine wawe watakuja kuvamia nyadhifa ambazo hawakupewa uwezo wa kuingia katika nyadhifa kama hizo? Shida iko wapi? Na ni kwa nini wasishirikishwe members katika kujadili makero na kashfa na yani mambo yote yanayotatiza Waislamu wa Kenya kwa ujumla? Kwa nini wasishirikishwe members wakajadili mambo kama haya?
Ni swali nataka kukuuliza.